Habari gani mwanamchezo na mpenzi wa soka, karibu tena kwenye YouTube chaneli yetu ya Viwanjani Sports HD, tukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo na mpenzi wa soka, ili usipite na taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa wakati. Pia like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Leo mwanamchezo tunachambua wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba Sport Club ili kuweza kuimarisha kikosi hicho na kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kwenye NBC Premier League nchini Tanzania na kuweza kuchukua kombe hilo, ambapo Simba Sport Club wamejipanga kwa kufanya sajili hizi kubwa za majina makubwa sana, wachezaji wakubwa barani Afrika ambao watakuja kuisaidia Simba Sport Club na kuweza kuboresha kwa eneo la ushambuliaji, yani eneo la ulinzi, eneo la ukabaji, ili kuweza kuifanyia vizuri, kwani Simba Sport Club msimu uliopita ilionekana iko dhaifu kwenye kila sekta. Hivyo sasa Simba Sport Club wameamua kufanya mabadiliko hadi kwenye benchi la ufundi na kuweza kuleta kocha mpya ambaye wamemsajili kocha mpya Fadlu Davids ambaye ameonekana yuko vizuri sana kutoka katika klabu ya Raja Casablanca ya huko Morocco, ili kuweza kutia nguvu kwa eneo la kocha, yani ufundishaji. Vile vile una mchezo wachezaji waliowasajili hadi sasa ambao wako pre-season huko nchini Misri ili kuweza kuitumikia Simba Sport Club na kuweza kujiandaa vizuri kuelekea msimu ujao wa 2024 2025, akiwemo wa kwanza ni Joshua Mutale aka Budo Sanchez ambaye huyu wamemsajili kutoka katika klabu ya Power Dynamos ya huko Zambia ili kuweza kuongeza nguvu kwenye eneo la winga, yani winga ya kushoto na winga ya kulia, kwani Joshua Mutale anaonekana yuko vizuri sana kwa eneo la winga wa kulia, winga wa kushoto. Vile vile anaweza kucheza nambari 10, yani kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akapresi na yani kupa hapa pasi washambuliaji kina Steven Desse Mukwala, kina Fred Michael Koblani ili kuweza kupata mabao mengi na kuweza kushinda game. Vile vile waliomsajili nambari 2 alikuwa ni Steven Desse Mukwala. Huyu walimtambulisha kama usajili wa pili kwenye dirisha kubwa la usajili kwenye klabu ya Simba ili kuweza kujiunga nao kwenye eneo la ushambuliaji, yani striker, kwani anajua kufunga. Huyu Steven Desse Mukwala wamemsajili kutoka katika klabu ya Asante Kotoko ya huko Ghana, ambaye pia ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda, kwani amefanya vizuri sana akiwa na Asante Kotoko. Hivyo Simba walivutiwa na kiwango chake na kuweza kumsajili huyu Steven Desse Mukwala. Hivyo Simba ataisaidia sana kwa eneo la umaliziaji, kwani wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kumalizia hizo nafasi. Hivyo Steven Desse Mukwala ni tiba sahihi ya ufungaji wa mabao klabuni, yani unyamani. Vile vile watatu ni Jean Charles Ahoua ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya Stella, klabu ya huko Ivory Coast, kwani huyu ndo MVP wa 2023 2024 ya ligi ya huko Ivory Coast. Hivyo Simba wameona wakimleta huyu nambari 10 itakuwa kiungo sahihi, yani kiungo mshambuliaji sahihi ambaye atakuja kuwa anapresia au mastrika ili kuweza kupata ushindi na kuweza kupata mabao vizuri. Ambapo mechi ya kirafiki iliyopita ambayo walicheza na El Canali ya huko Misri waliweza kuibuka na mabao 3-0, ambao mabao mawili hayo yaliweza kufungwa na Jean Charles Ahoua. Hivyo angalia sasa, hii ni mali kabisa ambayo imekuja kutibu eneo la ushambuliaji kwenye klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji wa nne ni Debora Fernandes Mavambo, huyu kutoka katika klabu ya Mutondo Stars ya huko Zambia, ambaye pia anacheza kama nambari 8, yani kiungo mshambuliaji ambaye pia ni kama mchezeshaji wa timu, yani anaamua yeye timu ichezeje. Hivyo yuko vizuri sana kwa eneo la mazoezi. Hivyo kocha yuko vizuri, anampanga kila program anafanya vizuri. Vile vile mchezaji wa tano kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club ni Valentine Nouma, yani huyu ni mlinzi wa kushoto, yani left back ambaye anacheza na Mohamed Zimbo Junior ambaye pia wameletea mbadala yake, kwani ili kuweza kuchallenge kwenye eneo hilo la mlinzi wa kushoto ili kuweza kucheza vizuri kwenye full back, yani ili kuweza kutokuruhusu mabao, kwani msimu uliopita Simba Sport Club ilionekana inaruhusu mabao sana kwa eneo la ulinzi, yani ulinzi wa kushoto. Hivyo Simba imetibu sana kwa eneo la kushoto, kwani wakimpumzisha Mohamed Zimbo Junior wanamleta huyu Valentine Nouma kwa eneo la ulinzi wa kushoto. Vile vile mchezaji wa sita ni Augustine Okejepha, huyu kabisa kijana huyu aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Rivers United ya huko Ghana, kwani alionyesha kiwango kikubwa sana akiwa na hao miamba Rivers United ya huko Ghana. Hivyo Simba atakuja kuwasaidia sana kwenye eneo la ukabaji, kwani anafanya vizuri, anakata vizuri umeme, hivyo atasaidia sana na ataweza kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma kwa eneo la ulinzi, yani kiungo mkabaji, ili kuweza kufanya vizuri kwa eneo la ukabaji, kwani hii ndicho lilikuwa tatizo ambalo lilikuwa linatafuna sana wekundu wa Msimbazi kwenye eneo la kiungo mkabaji, kwani sasa hivi wamempata Augustine Okejepha ili kuweza kutibu eneo la mkabaji. Nambari 7, yani mchezaji wa saba kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club ni Chamou Karaboue ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya huko Ivory Coast, kwani ameweza kusajiliwa kama mlinzi wa kati, yani kwani atakuwa mbadala wa Henock Inonga ambaye ametimkia katika klabu ya FAR Rabat ya huko nchini Morocco ili kuweza kuchukua nafasi yake nani Henock Inonga, ili kuweza kuchukua nafasi ya hiyo. Karaboue Chamou anastahili sana kuchukua mikoba ya Inonga, kwani uchezaji wake uko vizuri sana, ana clear vizuri, atasaidiana na Che Malone Fondoh kwa eneo la ukabaji, yani mlinzi wakati, hivyo atafaa sana ili kuweza kupunguza yani mabao mengi ya kufungwa. Na mchezaji wa nane kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club ni Kevin Kijili ambaye ametoka katika klabu ya Singida Big Star ili kuja kuziba pengo la yani kiungo, yani beki nambari 2 ambaye atasaidiana na Shomari Kapombe kwenye beki nambari 2 ili kuweza kucheza vizuri na kuweza kuruhusu kupandisha mashambulizi na kukaba mashambulizi ya wapinzani ili kuweza kufanya vizuri kwa eneo hilo la beki nambari 2. Vile vile mchezaji nambari 9 aliyesajiliwa katika klabu hiyo ya Simba Sport Club ni Omari Abdalla Omari, huyu kabisa naye pia katika klabu ya Mashujaa alikuwa anafanya vizuri sana akiwa na Mashujaa, hivyo alikuwa anacheza kama nambari 8, nambari 6, nambari 10, hivyo atakuwa vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji. Vile vile nambari 10 mchezaji aliyesajiliwa ni Yusuf Kagoma, huyu kabisa kutoka katika klabu ya Singida Big Star ambaye pia naye anafanya vizuri sana kwenye eneo la kiungo mkabaji. Hivyo huyu ni raia wa Tanzania, kwani atakuwa vizuri sana kwenye eneo la ukabaji, yani mchezaji wa kizawa atakuwa vizuri sana kwenye eneo la ukabaji, hivyo atasaidia Simba kwenye eneo la ukabaji na kufanya vizuri kwenye mashindano yote 2024 2025. Vile vile nambari 11 ambaye amesajiliwa ni Valentine Mashaka ambaye pia ni nambari 10, yani nambari 9 ambaye anaweza kusaidiana na kina Steven Desse Mukwala na kina Fred Michael Kouablan kwa eneo la umaliziaji ili kuweza kuipa timu yake mabao mengi na kuweza kufunga vizuri. Vile vile mwanamchezo, tuambie sasa maoni yako ni nini kuhusu Simba Sport Club na kusajili wachezaji 13 kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na channel yetu, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa asilimia 100, kwani sisi tunazamilia kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa asilimia 100 kabisa. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa asilimia 100. Asante.